Nashukuru Mwenyezi Mungu, siku ya Jumatano ndio tulianza msafara wetu kutokea Kinondoni, makao makuu ya BAKWATA, baada ya Mufti wa Tanzania Sheikh Zuberi Mbwana kuzindua msafara huo, na tulijaliwa kutembea kwa kilomita takriban 60 mpaka Mlandizi. Kundi lililala katika msikiti mkubwa Mlandizi pale, na asubuhi tulijaliwa kuondoka alfajiri kutoka Mlandizi na kuelekea Morogoro. Tulipokewa Morogoro na viongozi wetu wa Morogoro na tukalala katika msikiti wa Mabatini. Allah akajalia tukapata huduma zilizokuwa nzuri kabisa, na tukaanza msafara asubuhi ya Ijumaa kuelekea zetu Mikumi. Tulienda Mikumi, tuliingia Mikumi milango ya saa 11 jioni na tukafanya mambo yetu ya kujihudumia mpaka muda wa jioni, usiku tukalala, na alfajiri tukaamka kuelekea mjini Comfort. Tukalala Comfort siku ya tatu na kuamka pale alfajiri na kupandisha mlima wa Kitonga kuelekea mkoa wa Iringa. Kufika Iringa tukakirimiwa na ndugu zetu wa Iringa namna Allah alivyowajalia, na tunashukuru kwa ikramu yao hiyo, na tukaondoka Iringa na kuelekea katika mji unaitwa Ifunda, tukalala pale Ifunda. Baada ya kufika pale milango ya saa 1 jioni, tuliamka alfajiri ya saa ya alfajiri. Baada ya swala alfajiri tukaanza safari yetu kuelekea Makambako. Tulipitia kwa shehe mkuu wa wilaya ya Mufindi, tukakutana naye pale shehe wa wilaya, akatupokea, akatulaki, tukazungumza naye, akatuombea na dua, na tukaanza safari yetu baada ya muda mfupi kabla adhuhuri, na tukaelekea mjini Makambako. Tuingia Makambako milango ya alasiri, Allah akatujalia tukafika salama salmini, na tukapumzika pale na kufanya usafi nguo zetu. Tukaondoka alfajiri Makambako na kuelekea katika mji mmoja unaitwa Kifanya, lakini kabla hapo tuliingia Njombe milango ya saa 7 adhuhuri. Tulipokewa na wenyeji wa Njombe, watu wa Dar es Salaam pamoja na watu wa Zero Malaria. Tukafanya kidogo hafla kidogo pale, na baadaye tukaondoka kuelekea mji wa Kifanya ambao tulilala hapo, na Mungu akajalia tukaondoka Kifanya asubuhi yake tukalala katika mji wa Madaba ambapo ndo tumeondoka juzi na kuanza kuingia katika vitongoji vya Iringa tokea jana, na leo hii tumewasili hapa katika msikiti mkuu wa mkoani Ruvuma. Tunashukuru kwa mapokezi ambayo tumeyakuta hapa katika mji huu, na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri walioandaa mapokezi haya na wanajai yote pamoja na Ruvuma wote.
Kiukweli safari alhamdulillah tumeanza vizuri. Ugumu ulikuwepo mashallah, kutokana na milima ilikuwa ni mirefu sana, tunashuka mabonde kupanda, hiyo ndio ilikuwa changamoto. Nimejifunza kitu kimoja katika safari ya Bukoba na hii ya Songea. Kusema kweli tulikuwa tunaona safari ya Bukoba ni nzito, lakini ya Songea imekuwa ni nzito zaidi kutokana na maporomoko ni makubwa na milima ni mikubwa. Lakini vile vile tulikuwa na wageni mashallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awawezeshe japokuwa na ugeni wao, lakini wamejitahidi alhamdulillah, wameweza kuiweza safari kwa ujumla.
Timu kuwa ni timu, huwa tunahamasishana sisi kwa sisi, lakini baadaye pia huwa tunaanza safari na tunaingia barabarani, na tunapokuwa tunavikuta vijiji ama miji, basi timu huwa inasimama na tunaingia kuwafata wananchi na kuwaeleza lile ambalo tumelikusudia katika safari yetu, ambayo kauli kubwa inakuwa ni kampeni ya uchangiaji wa damu kwa hiari. Lakini sasa pia tulikuwa tuna kampeni nyingine ya kutokomeza malaria. Safari hii ni mwanzo wa maandalizi ya safari nyingine inshallah, ambako bado hatujajua itakuwa ni katika mkoa gani. Hivyo kuanzia leo ama kuanzia sasa ni huwa tunafanya maandalizi kwa ajili ya safari ijayo katika hali za vipando na mambo mengine. Kampeni yetu hii ya uchangiaji wa damu kwa hiari, lakini pia kampeni yetu hii ya kutokomeza malaria, nachowaasa wananchi ni kujitokeza kwanza kesho katika uwanja wetu wa Majimaji ambao upo hapa katika mji wetu wa Songea, ambapo tutafanya zoezi la kuchangia damu, damu ambayo itakuwa ni msaada kwa mama wajawazito wakati wanajifungua, watoto wadogo wanaozaliwa wakiwa na saratani ya damu, lakini pia kwa wahanga wa ajali mbalimbali zinazopatikana katika nchi yetu.
Sogea safu za kwanza, za kwanza, za kwanza. Kiongozi wetu anaokuja afuate mstari inayofuata inshallah. Tujaze safu ya kwanza, safu ya pili, safu ya tatu.
Pia Kampeni yetu hii ya Tokomeza Malaria ni muhimu sana kuiendea na kuifanya kwa sababu malaria katika magonjwa ambayo yanachukua idadi kubwa ya vifo, malaria pia ni mojawapo ya ugonjwa huu.
Natangaza ndugu Waislamu, tutunze vifaa vyetu, wenye vitu vyetu tuvitunze.
Hivyo tunawaasa wananchi kuweza kujikinga na malaria kwa kulala katika chandarua kilichotiwa damu, lakini pia kuyasafisha mazingira yetu ili kuweza kuondoa vimelea wa malaria ambao wanapatikana katika madimbwi na maji yaliyotuama.
Ndugu zangu Waislamu, tuwe waangalifu mizigo yetu hiyo inshallah, tuwe waangalifu kwa Waislamu, tujaze safu ya mbele inshallah.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.